Mwanaume mmoja wa kitongoji cha Rogia wilayani Babati mkoani Manyara aliyefahamika kwa jina la Sadikiel Fanuel Mlundi anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 50 ameuawa kwa kukatwakatwa na mapanga katika kijiji cha Dudie kata ya Ari na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Theophilia Hussein Bakari usiku wa kuamkia Februari 22 mwaka huu, huku kisa kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Akizungumza katika eneo la tukio hilo, mke wa marehemu amesema alipigiwa simu na namba ngeni na kumtaka aongee na mume wake, huku mtu huyo akidai kuwa tayari yeye amekamilisha dhamira yake ya mauaji. Naye mwenyekiti wa eneo lililotokea mauaji hayo, Joseph Christopher, amesema alipokea simu ya mtuhumiwa huyo akiwa anamuomba msaada ya nini cha kufanya mara baada ya kutekeleza mauaji hayo. Jina langu ni Raymond William na hii ni Wepesi TV.
Naitwa Paulina Pascali. Mimi huyu ni mume wangu ambaye ni marehemu sasa. Hili tukio mimi mwenyewe sijui, sikulijua vizuri, lakini nilichokuja kujua ni nilipigiwa simu na ilitumika simu ya mume wangu marehemu ambaye ni Sadikiel Mlundi. Ilitumika simu yake kunipigia, lakini aliyezungumza ni mtu mwingine, sio Sadiki. Akaniambia mimi ninaitwa Theophili, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Nikamwambia Theophili wa wapi? Akaniambia Theophili, akaniambia mimi ni Theophili, lakini baada ya kumuuliza Theophili wa wapi hakutaka kujibu hilo swali. Akampa mume wangu simu. Baada ya kumpa mume wangu simu nikaongea naye. Akaniambia naomba uniombee msamaha. Nikamwambia nikuombee msamaha, akaniambia ndio niombee msamaha, lakini nisamehe na wewe pia. Basi baada ya kuniambia hivyo akaniambia naomba unikute huku juu kwa mama Irene. Basi baada ya kuzungumza hivyo yule Theophili akachukua simu. Akawa anaongea yeye sasa, akaniambia mama, mimi ni Theophili, unanifahamu? Nikamwambia sikufahamu. Baadaye akaniambia huyu mume wako nimeshamuonya mara ya kwanza lakini hakutaka kunisikia. Sasa leo kile nilichokusudia nimekifanya. Kwa hiyo ning'oe kiungo gani kwa huyu mume wako? Nikamwambia naomba usimuue, naomba msamehe, usimuue. Akaniambia nisipomuua atalipiza kisasi. Nikamwambia hataweza kulipiza kisasi kwa sababu ana watoto na wewe una watoto. Basi baada ya hapo akaniambia sasa njoo, kwanza anataka kukuona kwa mara ya mwisho. Nikamwambia nisubiri nakuja nichukue boda. Basi nikaondoka kutoka nyumbani nikachukua boda.
Aliyekwambia nataka kukuona kwa mara ya mwisho ni mume wako ama aliyetekeleza tukio?
Aliyetekeleza tukio. Aliniambia kwanza anataka kukuona kwa mara ya mwisho. Basi mimi nikamwambia basi nisubiri nichukue boda nije. Basi nikashuka nikaondoka kutoka nyumbani nikachukua boda kweli. Nikaja mpaka huku, nyumba yenyewe siifahamu, lakini nilipofika karibu na nyumba hiyo ambayo nilikuwa nahisi ni yenyewe, nikakuta watu wawili. Mmoja ana fimbo, mmoja ana panga, lakini mwenye fimbo ndo ametangulia mbele, lakini mwenye panga ndo yuko nyuma kidogo. Kwa hiyo huyo mwenye fimbo hakutusemesha, mimi na boda tulikuwa tuko pamoja. Lakini yule mwenye panga akaja kama alikuwa na hasira fulani. Akaniuliza, wewe ndio mke wa Sadiki? Nikamwambia ndio, mimi ndio mke wa Sadiki. Akanimulika na tochi ya simu.
Sasa hiyo ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 3 na madakika Usiku yeye.
usiku.
Akanimulika na tochi, akaniambia nitazame na mimi, unanijua? Nikamwambia sikujui. Akaniambia sasa twende. Kwa tukapita pembeni ya nyumba, tukafuata njia, akaniambia twende nifate. Tukatembea, lakini wakati tunatembea huyo mwenye fimbo na kuna mwingine ambaye hana fimbo, yeye mwenye panga yuko mbele yangu, lakini huyo mwenye fimbo na huyo ambaye hana fimbo wako nyuma yangu, na huyo boda yuko nyuma yao. Nikamwambia kama umeshamuua unanipigia simu ya nini? Akanigeukia akaniambia ndio kauli yako? Nikamwambia ndio, kama umeshamuua unanipigia simu ya nini? Si umwache huko, kufa si kufa tu. Akaniambia we twende nifuate. Akaniambia mama, mtu wako yule pale, miguu nimekata, mikono nimekata, kama anakufaa mchukue.
Mimi sikumjibu. Yeye akarudi kwa wale wenzake. Mimi nikatembea mpaka kwa mzoga wangu. Nilivyofika nikakuta kweli amekatwa mapanga ya kutosha, sio miguu ndio hamna, mikono ndio usiseme, kichwani ana mangeu ya kutosha. Basi alikuwa ni mzima bado. Nikamuita Batiale, akasema akaniangalia, asi alikuwa yuko chini. Alivyoniangalia akaniambia umekuja? Nikamwambia nimekuja. Basi hakuzungumza neno lingine tena. Baada ya hapo mimi nikawa sasa alikuwa amevaa koti, vifungo ameelekeza mgongoni. Nikafungua hivyo vifungo, nikatoa hilo koti, nikalitoa kabisa nikamwekea kichwani, maana kichwa lilikuwa limeinama kwenye korongo kidogo. Basi nikawa nimeweka hilo koti. Baada ya muda kidogo akawa sasa anahangaika, anahangaika, akawa anahangaika japo hawezi kuhangaika kwa jinsi alivyopigwa na nini. Miguu yote miwili, mguu mmoja umekatwa na panga, mguu mwingine nafikiri umekatwa na umepigwa na marungu kama sikosei.
Imefanyaje?
Lakini mikono imekatwa na panga, mkono wa kushoto umekatwa mara tatu, mkono wa kulia kidole gumba imekatwa inaning'inia tu. Lakini kichwani hii ngozi ya hapa imeangukia huku, hapa nyuma imekatwa ya kutosha kwenda ndani. Sasa na hapa begani, bega la kulia.
Asante. Mimi naitwa kwa majina yangu naitwa Francis Jovita Alami, ni mwananchi katika kitongoji cha Meras, lakini pia ni mwenyekiti wa CCM tawi la Dudie. Tukio hili ni tukio ambalo kwa ujumla tumelichukulia kwa masikitiko makubwa, ukizingatia aliyeuawa ambaye ametangulia mbele za haki kwa sasa ni kiongozi wa serikali ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Dudie. Kwa hiyo sisi kama wananchi, kama viongozi wa chama pia, kwa sababu anatokana na chama chetu cha Mapinduzi, tumelichukulia kwa uzito mkubwa, lakini pia kwa masikitiko makubwa. Wanavyosema kuna mtu ambaye alikuwa anamtuhumu kwamba anatembea na mke wake, na baada ya kutekeleza hili alimpigia mwenyekiti wa kitongoji cha Meras, kitongoji ambacho ndio alikuwa marehemu, kwamba amemjulisha mwenyekiti wa kitongoji hiki kwamba bwana, mimi nimemaliza kazi yangu.
Mimi naitwa Joseph Christopher, mwenyekiti wa kitongoji cha Meras Kicha Dudie. Jana mnamo wa saa 3:39 nilipigiwa simu na mtu anayeitwa Theophili Hussein Bakari kwamba mwenyekiti, yule mwenyekiti mwenzako ambaye anayemfuatilia mke wangu leo nimemchatisha. Kwanza alisema kwamba hiyo mipango nilifanya ndani ya siku 3, kwamba alimteka mke wake nyumbani kwake, kama anaenda chooni yuko naye ndani, yuko naye. Wakati huo marehemu alichatishwa na huu bwana Theophili kwa kupitia simu ya mke wake. Naona
Akajifanya ndio mwanamke.
akajifanya ndo mwanamke. Akaniambia sasa tukapanga siku kwamba tukutane wapi, kwenye shamba la Patrice. Hiyo ni juzi ikawa imefeli. Haya leo, maana hiyo ni tukio la jana, kwamba leo nimefanikiwa kwamba nimempanga tukutane wapi, kwenye miombo mitatu ambayo ni zile za hapo chini. Lakini nikaendelea kumchatisha kwamba asogee huku. Aliposogea jamaa kaingia kingi. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimeshamgonga gonga na panga. Nilivyomgongonga na panga sasa hivi hali yake sio nzuri. Mwenyekiti nisaidie sasa kwenye hili, niende polisi au wote nisaidia? Nikamwambia nisubiri na kuja ili tuzungumze.